Kuna maombi ya kukemea. Haleluya. Kuna maombi ya kuomba kwamba Bwana uniokoe. Watu wengi wameomba maombi mengi na hawana Mungu, hawana malaika wa kumuokoa. Sio, unanielewa? Eh? Wabango malaika wa kuokoa. Kama unataka kuingia kwa moto, unaona kama huyu malaika alikuwa anakuja kuokoa mtu aliyeshikwa na kifo. Unanipata? Eh. Malaika anashuka kuja kukuokoa mtu aliyeshikwa na madeni. Malaika anashuka kuja kukuokoa mtu aliye na roho ya wasiwasi. Maana pale vile mambo yalienda na mahali yalizikwa, watu waliona hiyo mambo imeisha, hata waombe kazi ya biashara yao. Lakini Biblia inasema kwamba mtetemeko ulipofanyika watu walishangaa, na waliposhangaa malaika mwenyewe akawaambia, na baba nyamwabe lola mndu lakini ndio mkutane naye Galilaya, hapo ndio mtapata muujiza. Galilaya yako iko wapi? Haleluya! Mahali unakutania na Bwana, Bwana wa maono, Bwana wa miujiza, Bwana wa kuinua viwete, Bwana ya kuinua viziwi, Bwana ya kuinua hata tasa ambao hawana watoto waweze kupata watoto. Galilaya yako ni yao, bado kwa dua makaburini. Haleluya! Bado usikae makaburini, usikae pale. Usikae kotia bele wa India hao. Bele hii biashara. Excuse. Bele biashara hapo ifue nanu niloge. Maana watu wengi wamebaki pale. Hata juzi nilifungua biashara nimoni ushamkauze kachi ya kaua. Na ya sukuma pole la horu. Nyanya pole la horu. Paka kabeba kabo. Usibaki hapo. Haleluya. Toka hapo nenda kwa miujiza. Haleluya. Tukutane Galilaya. Hakuna mambo ya kuangalia wachawi, hakuna mambo ya kuangalia waganga, kwa sababu Bwana amefufuka. Wow, amefufuka na kila kitu. Heno monuzeka kuwa. Nangu kunya tani sipate kila mbo chini. Kubali mawe ivingirishwe, kubali malaika avingirishe mawe, kubali malaika akubali kutetemesha nchi, kutetemesha madhabahu, itetemeke ijengwe madhabahu mapya. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba malaika kaketi pale katika yale mawe. Na ukinina navyoona kama maono, yale mawe ni makubwa sana. Hakuna mwanadamu angeweza kuivingirisha, lazima kuwe na watu wengi. Lakini ili lithibitishe neno la Mungu kwamba Yesu yu hai, ameshinda kifo, malaika alitoka kutoka mbinguni. Haleluya. Ili dada ukuwe mshindi ama ndugu ukuwe mshindi ama mpendwa ukuwe mshindi, lazima ukubali ujumbe kutoka mbinguni. Wachana na mambo ya watu. Hata tusiende mbali. Huyu kijana wangu alikuja hapa akamwambia, umeandika nini application ngapi? Anaandiki randa sijui nini. Nilikwambia zimetosha. Usiangalie, usiandike tena. Ngojea upigiwe simu. Bwana sio sana. Sasa kama angeweza kuuliza, hata mimi angeenda kwa mama akauliza, yaani atundo wakubwana mkongera wakutabiria. Haya ta tawa kwa fikiri abantu. Hai nazaro university tusi. Hai. Huru. Tawa lomba ngeramba kaka lomba na rabashanda hivi. Hata. Bwana asifiwe. Hii ni neema Mungu ametupatia kwa sababu mimi